Sisi tunampokea muda sio mrefu mwezi mtukufu Ramadhani, na mimi kila mara nasema Ramadhani tumpokee kwa furaha, mwingine kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuweke nia Ramadhani, tufunge vizuri. Nimekuja hadithi mwanzo Ramadhani mpaka mwisho, kila usiku Mungu anaacha uhuru watu motoni. Chansi hii na fursa hii mtu asipoteze. Vile vile watu wengi wanastahili kufunga Ramadhani mchana hawali, alhamdulillah, sala tarawih anastahili, sala tano anastahili, mambo khairi mengi anastahili. Hii kitu nzuri na mtu ametekeleza amri ya Mungu, lakini yuko amri nyingine watu hawajatekeleza. Mfano, mtu anadhulumu watu wa mirathi, ndugu zake, dada zake. Wengi wanakuja kwetu wanauliza baba yao mfariki miaka 20, ndugu yao bado hajagawa mali na hata kugawa mali. Sahau wa aina hii kufunga Ramadhani kufanya khairi na hii kuendelea kudhulumu hela watu wa mirathi, hii somo hii sio somo anataka Mungu. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani unajizuia kula na kunywa mchana Ramadhani, lakini unaendelea kufitanisha umma, kumsengenya umma, kumshtumu umma, kumfarikisha umma. Hii somo unadai kwa ajili ya Mungu na vitendo hii haifanani. Tatu, mtu anadai yeye anafunga anafanya khairi, lakini bado anafanya zinaa, anafanya kuiba, anakula mali ya haramu. Mtu bado anaendelea kwenda kwa washirikina. Mtu bado anakata ndugu zake, hamsaidii. Mtu bado ana tabia ya kibri. Ndugu zangu, ni kibri sio sifa ya binadamu. Kibri ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye ni mutakabbir, sisi hatuna sifa hii. Na mtu yeyote la samaha Allah anapata sifa ya kibri, ajue yeye atakuvaa kufananisha na Mungu, na hii haiwezekani. Kibri dhambi kubwa sana. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kitu unakula halali, usikusanye tu hujali halali haramu. Kama umeingia riba, jitahidi riba hii umalizane naye kabisa. Riba dhambi kubwa sana. Ndugu zanguni, Ramadhani fursa ya kufanya ibada. Ramadhani mwezi wa tauba. Kila mmoja kamkosea Mola wake, ni fursa ya kupata kusamehewa kwa Ramadhani, kwa sharti aache ile dhambi mara moja, na vile vile ajute, aombe Mungu amsamehe. Ramadhani fursa yake ni hii.